Kuwepo kwa Chukuchuku kwenye grupu la maafisa habari wa ligi kuu ni dharau kwanza kwetu sisi. At least basi tungemchukua wapishane na afisa habari kutoka klabu gani ile inapanda sasa, Kagera.
Moses Mpunga.
Naam.
Mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli ambayo yanazungumzika mjini hivi sasa. Dodoma Jiji mnatamba kwenye kurasa za mitandao ya kijamii. Jeuri mnatoa wapi mpaka hivi sasa?
Jeuri inafahamika, tuna kikosi kizuri, tuna timu nzuri, tumemfunga bingwa mara 4 mfululizo, lakini tumeifunga timu ambayo haijawahi kuguswa. Sisi tumekuwa wa kwanza kuigusa. Kwa hiyo lazima uwe na jeuri kwa namna moja au nyingine, lazima uwe na, yani huwezi kuuliza kama jeuri ninaitoa wapi na hiki ambacho kinaendelea unakifahamu na unakiona.
Yes.
Na niseme tu kwamba mambo haya bado yataendelea mpaka huu mwezi uishe. Leo tunayo.
Mpaka mwezi ukate.
Yes, lakini naomba niseme kitu kimoja, niweke kitu kimoja sawa. Dodoma Jiji Football Club kama nilivyosema siku moja kabla ya ile mechi kwamba hatufungamani na timu yoyote. Dodoma Jiji sisi ni timu ambayo tukishinda mechi tunashinda kwa sababu yetu sisi wenyewe, hatushindi mechi kwa sababu ya mtu mwingine. Nimeona kuna timu wanafurahi sana, wanaenjoy sana, wanashangilia. Nimeona kuna clip moja wanatuimbia kabisa Dodoma shikamo, na mimi niseme marahaba, lakini niseme huzuni hii ambayo Yanga wanaipitia kutoka Dodoma Jiji, kila timu wataipitia. Kwa ni swala tu la muda. Leo hii wanafurahi, wanaimba, zamu yao itafika. Tukae kwa kutulia, kila mtu zamu yake itafika, atafikiwa. Yaani shabiki pekee ambaye atasustain na hii furaha ni shabiki kindakindaki wa Dodoma Jiji, yani yule shabiki asilia wa Dodoma Jiji ndio ambaye atabaki. Lakini hawa mashabiki ambao wanakuja kwa kukopa kopa, hawa niwaambie tu kwamba kila mtu atafikiwa na huzuni kutoka Dodoma Jiji. Time yao itafika.
Sasa taarifa iliyopo hivi sasa, uwanja wa Jamhuri Dodoma umefunguliwa na mchezo ambao unafuata mko na Mashujaa katika uwanja huu wa Jamhuri. Kikosi kina morali ya namna gani? Vijana wamejipanga vipi kuelekea katika mchezo huo?
Ya kikosi kina morali ya kutosha. Umeona tukiwa Singida morali ilikuwa iko juu, kule sio nyumbani kiasili, lakini kikanuni tulikuwa tuko nyumbani, na ni uwanja ambao pia bado tumeenda kuendeleza slogani yetu ya kutopoteza mchezo hata mmoja nyumbani. Hatujafungwa mchezo hata mmoja tukiwa Singida kama uwanja wetu wa nyumbani. Tunarejea Jamhuri. Kwa hiyo ile morali ambayo tulikuwa nayo Singida hapa inakuwa maradufu, kwa sababu tunaangalia namna ya kuweza kuona kiingilio basi kiwe, ukifika pale na simu yako ukionyesha goli la Waziri Junior Shentembo ndo unaingia uwanjani. Yaani tuko kwenye mafikirio, tunafikiria kama kiingilio cha mechi yetu dhidi ya Mashujaa iwe ni goli la Waziri Junior Shentembo Alilowafunga Yanga.
Alilowafunga Coast.
Yani unakuja pale unaonyesha goli la Waziri Junior Shentembo ile kabaki yeye na Masalanga.
Sasa mnaangalia kipande gani alichompiga chenga yao au alichopiga goli mpira wa
Yani kile kipande, zile sekunde kipande chote toka anapewa pasi. Sijui unajua. Yani unajua ule mpira ulivyopigwa watu walijua tunaokoa. Sijui umeelewa vizuri. Kumbe tulikuwa hatuokoi.
Umeshawachungulia walivyokaa.
Tulikuwa tunatengeneza move ya goli na yale yote ni maelekezo. Watu wanasema tumebahatisha. Hivi unabahatisha goli tatu? Ukitaka kujua goli tatu ni ngumu, leo nyumbani ukienda kwa mama watoto, kazi tafute.
Tatu.
Tafuta goli tatu nyumbani kwenye familia, nenda nyumbani katafute goli tatu, wallahi mtiti, au tafuta chapati tatu na maharage alafu zimalize.
Nzito. Ule chatu pasi tatu.
Lakini tukapigwa pasi 26. Unajua maana ya pasi 26?
Hebu niambie hapo kwenye pasi 26 na zikazaa goli la pili.
Yeah.
Dodoma Jiji ndio tuseme kwamba yani imezaliwa upya au kipi ambacho kina drive?
Unajua kila mechi ina approach yake, na walimu wetu uzuri ni kama tuna walimu ambao wana uwezo wa kumsoma vizuri mpinzani, weakness yake iko wapi, strength zake ziko wapi, na namna gani ya kumuendea. Kwa hiyo ziko mechi ambazo tunapiga pasi mpaka 70, 60, ila tu kwa sababu ni mechi ambazo hazifuatiliwi, ile mechi ilikuwa ni mechi kubwa kama watu wanavyosema, ndio maana watu wameona. Lakini Dodoma yetu tumekuwa tukicheza mpira huo, mpira mzuri, tumecheza dhidi ya Namungo, tulipossess vizuri, tumecheza dhidi ya Fountain Gate was the same, lakini tumecheza dhidi ya Pamba pia, tumecheza vizuri pia. Kwa hiyo zile pasi 26 ndugu yangu Ndaisenga, zilikuwa zina maana moja nzuri sana. Kwenye mechi pale watu ambao walikuwa wanahusika, kulikuwa na timu mbili, Simba, Yanga na Dodoma Jiji. Kulikuwa na wachezaji 22 Katikati ya dimba.
Katikati ya dimba.
Kila mmoja alipewa zawadi ya pasi moja, lakini kuna refali anakuwa wa 23, kuna vibendera wawili wanakuwa ni 25 pamoja na fourth official. Kwa tukawa tumetimiza pasi 26 kwa kila mtu ambaye ameshiriki kwenye ule mchezo, moja kwa moja alipewa zawadi ya pasi. Ndio maana ya pasi. Kwa hiyo hazikupigwa kwa bahati mbaya. Tulisema leo tunatoa zawadi kwa wote ambao wamehusika moja kwa moja na mchezo huu.
Tuambie, unajua kila aliyemfunga Young Africans aidha aliuzwa au alishuka daraja. Umejiandaa na hiyo?
Watu wanatakiwa pia wafahamu kwamba wanatokea wapi hao ambao waliuzwa na kushuka daraja. Sisi tunatokea makao makuu ya nchi, chama na serikali. Timu hii iko hapa, lengo lake kubwa ni kustawisha jiji, ni kustawisha makao makuu. Kwa kitu ambacho kililetwa ili kustawisha makao makuu, sio rahisi kuja kukishusha, sio rahisi kuja sijui kukiuza, sio rahisi. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa mkakati, ni timu ambayo iko hapa kwa mkakati, ni timu pekee inayotokea makao makuu ya nchi, chama na serikali. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wetu wasiwe na hofu kwamba eti kisa mmemfunga Yanga mtashuka daraja, na tunakwenda kumfunga Simba tarehe 24. Sasa kama kumfunga Yanga unashuka daraja, nadhani kumfunga Simba atakuwa kushuka gorofa. Kwa hiyo tunakwenda kumfunga na Simba tarehe 24. Kwa hiyo hakuna atakayeshuka daraja, hakuna ambaye atauzwa, kwa sababu timu hii iko hapa kwanza kwa ajili ya kuwapa burudani Watanzania wote ambao Dodoma ni nyumbani kwao. Kila mtu Dodoma ni kwao. Utoke Geita, utoke Tarime, utoke Wagagi Koko huko, utoke kwa Hadzabe kule, ukija hapa hapa ni nyumbani. Kwa hiyo hii ni timu ya Watanzania wote.
Yanga kufungwa na Dodoma Jiji ni kama mlikuwa na salamu namtumia rafiki yako Chukuchuku. Kwa na hali mbaya, nyinyi mnatwanga walioko juu ya msimamo.
Chukuchuku nilishamwambia na narudia tena. Na hata juzi nilisema kwenye grupu, kuwepo kwa Chukuchuku kwenye grupu la maafisa habari wa ligi kuu ni dharau kwanza kwetu sisi. At least basi tungemchukua wapishane na afisa habari kutoka klabu gani ile inapanda sasa, Kagera, watuletee ndugu yangu Hamisi, sijui ni yupo bado, watuletee abadilishane na Chukuchuku apumzike, kwa sababu unajua mwenzetu anavyokuwa anapoteza michezo alafu sisi tuna win big games, tunaweza psychologically akaathirika. Sasa ni vizuri akaenda akaanza kuzoeana na wenzake, akajiseto vizuri, akaanza vizuri ili akamalize, kwa sababu anavyoendelea kukaa huku anachelewa, ujue kule wenzake wanapanga mipango mizuri ya championship. Kwa angewahi, na inawezekana akienda kule akapewa na ukiranja, anavyochelewa ataenda kuwa memba wa kawaida, atateseka. Kwa hiyo nimwambie tu ndugu yangu, kama wanashindwa kumtoa, yeye mwenyewe ana uwezo wa kuleft. Asubiri saa 6 usiku, saa 7 aleft, wakati tumelala, aleft group asubuhi, basi maisha mengine yanaendelea.